Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma TV, moja kwa moja kwa mtu mzima THEWAV, all the way from US to TZ. Leo niko na mnyama kabisa, ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kwa kasi hivi sasa, na ikiwa anafanya vyema kwenye soko la muziki huko nje, nikizungumzia international. Na hivi sasa back to Tanzania, tunaweza tukasema anakiwakilisha vyema Kiswahili ama lugha adhimu kutoka kwa ardhi ya Mama Samia. Niko na THEWAV. What's good, man?
Hey, vipi? Shwari, shwari. Everything is good. Asante sana.
Bwana Mnyamwezi anaweza akatembea kwa lugha yetu adhimu, tukiona kwenye nyimbo zake kadhaa akiwa anapita nacho Kiswahili, yani tunaweza tukasema jamaa anatisha. Tunaweza tukapata some African codes, na tukianza kwa shortbacks za hivi karibuni, anaweza akatupa historia fupi ya kuanzia wapi alipoanzia muziki wake, wapi alipotokea, kwa nini upo TZ kwa sasa na ana plan zipi. Lakini kwa kuanzia kwanza tumjue THEWAV ni nani na anafanya nini haswa. THEWAV, kwanza fans wako wangependa kufahamu THEWAV, hili ni jina la sanaa, lakini jina halisi la THEWAV ni nani haswa?
Jina langu, government name ni Gregory Jamal Stutzer. Mama yangu amezaliwa Tanzania. Both of us are Swahili. My father is Swiss, German, American. He's a white man. I always say mimi sio Mwarabu because it's important to know like who I really am, to let people know. Yeah, that's why I'm me. Nimeanza kutengeneza music when I was 18 years old. And nimeenda kusoma America, nimestudy mziki kidogo, lakini nimestudy psychology, child psychology, psychology ya watoto. So, nimejaribu ku tengeneza beat na nyimbo, alafu nimesign to a label, Daniel Sturridge, nimeenda UK kupiga tour na collaborations na different artists. Nimefanya collaboration na Beenie Man from Jamaica. Lakini hiyo record label amenakataa ku release kwa sababu matatizo za mziki. So yeah, nimefurahi sana tu kukuja Tanzania kuonana familia yangu. Nimeondoka mwaka 6 years ago. So now I'm back, lakini sitaki kuondoka this time, nataka kukaa this time. Na nakumbuka zamani mama yangu amecheza ngoma ya Ndombolo, Awilo, and nime listen with dada, with my family. Dada yangu amecheza music ya Congo, Koffi Olomide sana. Every day nimerudi from shule, nimeenda downstairs, dada yangu amecheza ngomas and stuff like that. And baba yangu anapenda music kama orchestra music ya kama hivyo. So those worlds I may combine, and that's what makes me who I am as an artist.
Yes, and who inspired you to get into music?
Sio one person, lakini definitely inspired by Ali Kiba. Love his music. Since I was a kid, I was always listening to his music. Michael Jackson, nampenda Michael Jackson's music. And let me think. I would say Tupac. Tupac, kwa sababu he was a real outspoken leader for the people, and he had such a beautiful personality, such a fun personality that I like that about him a lot.
Tunaona kwa sasa umerudi Bongo. Nini haswa ambacho kimekuvutia kurudi Bongo na kuwekeza mziki wako hapa?
Nimeona kule Amerika na duniani yote watu wanapenda music ya Afrika. Nimeona this for a long time, lakini kwanza Bongo Flava and Afro Beats imefika America. Watu wanataka kusikiliza mziki na culture ya Tanzania sana. So nafikiri it's important for me to come home ku create relationships, kuelewa, ku understand everything so that we can make this even bigger and make it more successful too.
And once you're there, ulikuwa ukiusikia mziki wa Tanzania na ulikuwa ukiusikia kwa ukubwa gani, na ni wasanii gani hasa ambao ulikuwa unawasikia kwa wingi, kwamba pengine ni Diamond, Alikiba, Harmonize? We have several artists ambao wanafanya vizuri hapa. Nani hasa ambaye alikuwa anaushika mziki wa kule?
Kweli nasema Zuchu. Am I saying it right? Zuchu. Zuchu, hiyo nyimbo Sukari. Kila mtu anapenda hiyo nyimbo, lakini watu wengi hajui ni Swahili. Anajua ni Afrika, lakini watu hajui like this is from Bongo. So Zuchu, that's a popular song. Diamond, of course, Diamond is definitely known as Tanzania's one of the premier artists. But I'm a big fan of artists from here in Tanzania, even up and coming artists, Adam Berry, DJ Juicy. He's a dope artist and DJ. Big fan of Yogo Beats, big fan of Rapcha. I like his music. We got a chance to link up. We still got some work to do. I like Joe Makini's music. Nimeenda studio ya na Joe Makini. So I like a lot of artists from Bongo, and people are starting to know about them abroad.
Yeah, ulipata muda wa kutosha kuistudy game ya Bongo, na kabla ya kuja kuwekeza, nini hasa ambacho kilikuvutia ukaona pengine unaweza ukasurvive kwenye game ya Bongo?
Nafikiri mimi naweza kabisa kusurvive ya game na Bongo kwa sababu mi ni producer alafu ni artist as well. Naweza kuingia studio ya msanii, anybody, any artist in Bongo, naweza kuingia studio kutengeneza record nzuri sana, beats nzuri sana. And watu ya Tanzania ana talent, ana talent, ana akili sana. Nafikiri like there's so much potential.
Wasanii gani kutoka Tanzania ambao wamekuwa kivutio kwa upande wako? Tumeona, nimekuwa nikifuatilia page yako ya Instagram, tunaona juzi ulikuwa na Rapcha na wasanii tofauti tofauti, lakini ni wasanii gani ambao pengine wanakusukuma zaidi kusema yes, naweza nikafanya kitu kwenye game ya Bongo?
Yeah, kweli, like Alikiba is my favorite. Then definitely Diamond is definitely one of the my favorites for sure. And then Zuchu. Yeah, those are my top three.
And what's your plans after coming back to TZ? What's your next? Tutegemee nini kutoka kwa THEWAV?
Yeah, so kesho tunaenda Arusha ku shoot music video kwenye Kilimanjaro. Nimetengeneza ama, like ama piano ama bongo piano style record inaitwa Kilimanjaro. Kilimanjaro, that's where I come from, baby. Yeah. Oyo, yeah. Yeah, it's a vibe. So naenda kule ku shoot that video, alafu naenda Nairobi ku ongea na television and press and ku labda fanya collaboration na msanii kule kubwa.
And apart from being a musician, you're also a music producer. Nyimbo gani hasa ambazo ni iconic pengine uliwahi tengeneza since way back?
Mimi nimetengeneza, actually not too long ago, nimetengeneza music for Will Smith. It's called Amend. Sio nyimbo, hii ni a TV show. Me as a producer, I do stuff for TVs, movies, and apps and things like that. So yeah, I've had the opportunity to produce something for Will Smith. I've been able to go in the studio with WizKid. I played some beats for WizKid. We vibed out, and yeah, those are the first things that come to mind that might be relevant to you guys.
Tutegemee kuona album kutoka kwa The Wave?
So labda mwezi mmoja au mbili tuna release album yangu inaitwa Diamond in the Trenches. And na maliza album yote hapa Tanzania na producers ya Tanzania na mimi peke yangu.
Maproducers wa TZ ni yupi hasa unaona na kuvutia na pengine unaweza ukafanya naye kazi?
Naweza kufanya kazi na kila mtu, lakini nimeshafanya nyimbo moja na Yogo Beats, inaitwa Mjini Dodoma. Nyimbo nzuri sana, lakini bado kumaliza. But yeah, that's somebody who I definitely want to focus on. Yeah.
But you wish someday to, unahitaji kufanya kazi na nani hasa siku za usoni?
Majani.
Majani.
Yeah, P-Funk.
Kwa nini P-Funk? Why P-Funk?
Kwa sababu P-Funk ni legend kabisa. Paka like when I was a little kid. Bongo Records, I've always known about Bongo Records. So even Diamond and Harmonize and these new labels, it's more mpya. But Bongo Records is legendary, and Majani and P-Funk, like P-Funk is a genius producer and a record label owner.
And which bongo artist you wish someday to have a collaboration with?
Ali Kiba for sure, yeah.
Sure.
Yeah.
Why Alikiba? Why always Alikiba?
Because that's my favorite song, you know what I'm saying?